Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama.
Assalamu alaikum. Mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu hapa Mashiko Online TV. Kama ni wa kwanza unatazama channel hii, basi usisahau kubonyeza neno subscribe, lakini pia ubonyeze kengele hapo chini ili wa kwanza kupata video zetu. Leo tutatoa shuhuda ambaye alikuwa nikifanya naye mahojiano alikuwa na tatizo la ngiri, na shuhuda huyu amepata mafanikio makubwa, na hata kabla ya bado alikuwa bado hajamaliza dozi ya ngiri, lakini amepata mafanikio makubwa. Na tumekuwa tukileta shuhuda mbalimbali ambazo tukionyesha jinsi gani watu wameweza kufanikiwa kutokana na product zetu mbalimbali. Sasa nitaleta mahojiano au nitaweka mahojiano baina yangu mimi na huyo mteja ambayo nilikuwa nikiongea naye kwa kutumia simu. Of course nimekuwa nikipokea simu nyingi sana za wanaume ambao wanasumbuliwa na ngiri. Of course ngiri imekuwa ikiwasumbua wanaume wengi sana. Ndio maana tumekuwa tukiwaambia nguvu za kiume sio ugonjwa, nguvu za kiume sio ugonjwa, kwa sababu nguvu za kiume umekusanya vitu vingi sana. Ili tatizo la nguvu za kiume limekusanya vitu vingi sana. Kuna matatizo ya ngiri, matatizo ya sukari, matatizo ya vidonda vya tumbo, na matatizo ya pressure, uzito mkubwa na mambo ya masturbation. Kwa hiyo na saikolojia pia. Kwa hiyo nguvu za kiume imekusanya vitu vingi sana. Kwa hiyo mwanaume kama unasumbuliwa na ngiri, usihangaike kununua madawa ya nguvu za kiume, utakuwa unapoteza pesa zako bure. Kwa hiyo hatua ya kwanza unatakiwa kwanza utibu chanzo cha tatizo lako. Utibu chanzo cha tatizo lako. Kama tatizo lako ni ngiri, basi tibia kwanza ngiri, alafu ndo kisha utumie dawa za nguvu za kiume, kwa sababu inawezekana kabisa ukishapata dawa za ngiri kuna uwezekano mkubwa kabisa ukapona tatizo lako la nguvu za kiume. Utamwona tu bwana hapo mbele anaelezea kwamba mara kwanza alikuwa anashindwa kabisa hata kurudia tendo la ndoa, umeona, au alikuwa anawahi sana katika tendo la ndoa, lakini baada ya kutumia dawa hizi za ngiri au hernia akawa amepata nafuu kubwa, lakini pia performance akawa anapata performance kubwa katika tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuzingatia utaratibu. Kama unasumbuliwa na sukari, basi tibia kwanza ugonjwa wa kisukari. Kama unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, tibia kwanza vidonda vya tumbo. Kama unasumbuliwa na ngiri, tibia kwanza ngiri ili uweze kukaa vizuri katika tendo la ndoa. Kwa hiyo utakuwa ni muhanga kuendelea kununua madawa na hujui chanzo cha tatizo lako. Kama ni saikolojia na kusumbua, basi onana na wataalamu wa saikolojia waweze kushauri au kuepuka mazingira ambayo yatakuwa na kupelekea ukawa katika stress, ukawa katika msongo wa mawazo. Kwa hiyo unatakiwa ukae katika mazingira ambayo ni safe, lakini pia uweze kupata washauri wa saikolojia waweze kukushauri kuhusiana na matatizo yako. Kwa hiyo unaweza kusikiliza ushuhuda huu wa huyu bwana ambaye ametoa ushuhuda wake nikiwa katika mahojiano naye. Shukrani sana na endelea kufuatilia vipindi vyetu hapa Mashiko Online TV.
Hello.
Hello.
Kwema kaka.
Hello, mambo anaendaje?
Salama tu, sijui wewe huko.
Salama. Vipi?
Ndo leo siku ya nne hii leo ndo nimemaliza usiku huu hapa sasa hivi nitoka kumeza dawa. Ndo nataka nisubiri zile siku 6 unaniambia, maana kuanzia kesho na nitakusubiri mpaka siku 6.
Hali unaionaje?
Hali kidogo maana naenda chooni alafu maana naisikia hadi ile harufu ya dawa, yaani choo ninachokitoa hadi ile harufu ya dawa naisikia sasa. Sijajua ndo inatoka ama vipi.
Yes, ndio dawa inafanya kazi kwa sababu na pia unakuwa na meza mara kwa mara. Choo pia unapata kilaini.
Choo napata kilaini sasa.
Mara kwanza unapata choo kigumu.
Na sana ni mapata kigumu saa ingine hakitoki, yani Shida. Sasa hivi angalau unaenda hata mara tatu, naweza nikaenda asubuhi, mchana na kilaini.
Tumeona sasa mafanikio yashaanza kupatikana hapo.
Kwa leo ndo nimemaliza hapa kibox cha kwanza. Sasa nasubiri siku 6 hivi niendelee na dozi.
Okay. Ni kuzingatia tu matumizi ya dawa na mimi ni kuwaza Mwenyezi Mungu. Ile tatizo la ngiri litakwisha hilo.
Haina shida, mimi nasubiria majibu tu na naangalia na uvimbe. Naendelea naangalia maendeleo yake, nitakujulisha.
Basi haina shida.
Mabadiliko yale madogo madogo kidogo yamepungua. Vitu kuchoma choma, unakuta kwa siku tunachoma sana, lakini sasa hivi unakuta hata mara moja mara mbili tu basi inaacha. Tumbo nalo haiumi. Yaani baadhi kuna vitu baadhi kweli naona vimepungua. Sababu ndo nipo box ya pili, lakini bado sijamaliza na
Umeshaanza nani box ya pili?
Nimeshaanza, nishapumzika siku, nimepumzika siku 6. Kwa hiyo nimeanza box ya pili ambayo natumia 4 kwa siku moja. Asubuhi tu nikimeza mpaka kesho tena asubuhi.
Kwa muda wa siku 8.
Kwa muda wa siku 8. Kwa hiyo nishamaliza mpaka leo nishamaliza siku 4. Kwa bado siku 4 tena.
Choo unapata vizuri fresh.
Choo napata laini mara 2 kwa siku, mara 3 muda mwingine.
Wakati mara kwanza ulikuwa unapata mara ngapi? Mara moja?
Mara moja upate kabisa. Hata ukipata choo kimoja chenyewe kigumu. Sasa hivi kilaini unaweza ukapata mara 2 hata mara 3 saa nyingine kama ukila vizuri.
Okay. Basi nashukuru kwa mrejesho wako na kuombea tu uweze kurecover vizuri hapo. Dozi kisha naamini unaweza kukaa vizuri kabisa. Na upande wa tendo la ndoa vipi?
Tendo la ndoa kidogo kimenishangaza kitu. Yaani nimeshangaa moja la kwanza nimechelewa kweli. Wakati mwanzo nilikuwa nikigusa tu kidogo unajisikia unawahi sema unajitahidi kujizuia, lakini mwisho wa siku unaachia. Lakini sasa hivi mtu unajishangaa unafanya una relax mpaka unashangaa.
Okay. Na maana ukimaliza dozi unaweza kukaa vizuri kabisa.
Na je, huu uvimbe ambao umefikia kwenye kodani ambao huwa ukilala una uvindani kutoka yanapo ukimaliza dozi unaweza ukaisha?
Kwa sababu hilo jambo ni sugu na la muda mrefu, kwa hiyo unatakiwa ni taratibu. So umeona vitu vinaendelea kupungua, kwa maana hiyo kadri unavyoendelea kutumia dawa ndio unavyozidi kuimprove. Kwa hiyo kikubwa unatakiwa unasubira na uendelee kutumia dawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hiyo ni dozi hiyo, kisha ni ya dozi ya siku 30. Utatakiwa upumzike tena, alafu uje kuchukua tena dozi nyingine tena. Kwa dozi yako unatakiwa iende wiki 6. Kwa unatakiwa utumie hiyo umalize, alafu tena ukimaliza ndio unakuja kuchukua dozi nyingine tena kulingana na tatizo lako jinsi lilivyo, tatizo sugu.
Sawa.
Na mimi nilipo kumaliza siku 6, uwezo wa Mwenyezi Mungu hata uvimbe unawezekana ukawa umeisha.
Maana hapa bado box moja tena na nyingine bado sijaitumia.
Ndio, kwa ndio maana nataka kumaliza kwanza siku 30.
Kwa hiyo ukiona hali bado
siku 30 siku 30 hadi ikiwa bado basi utapumzika, alafu unakuja kuchukua dawa nyingine tena.
Sawa.
Basi shukrani. Shukrani kwa mrejesho.
Haya.